The political culture of Kenya from 1992 is that a president serves for 10 years, and I don't believe kwamba it is going to be any different in 2027. You will be reelected. And Your Excellency, kwa sababu I'm speaking from a point of knowledge, I beg you, Your Excellency, vitu viwili tu. 2027, Your Excellency, in keeping with the political culture of Kenya, is not going to be easy. It's going to be tough. You are going to require men, men who can take a blow and still say, "Come, bring it on." Your Excellency, hapa Kakamega, before you, is a tip of the iceberg of the 1 million votes, the highest number of votes in our community. I want to assure you we will work on it. It is not going to be easy. I would like you to make it easy for me to work for you. Please, blueprint ya Kakamega, ya Bungoma, ya Busia, ya Vihiga, ya Kitale, tumekupatia. Give us development because we deserve it and because mukhana nali mulayi shubolitsanga khandu mwakho shindu. If you do this, it will not be politics. It is because you want to open the economy of Kenya. Opening the economy of Kenya, you have got one straight bullet. Dual the road, iwe barabara mbili kutoka Nairobi mpaka Nakuru, mpaka Mau Summit, mpaka Kaburengu, mpaka Webuye, mpaka Malava. The economy of Kenya is going to open in a manner that all Kenyans are going to be happy. Malulu Injendi was not just a brother to me. Malulu was the political child of Honorable Soita Shitanda and Dr. Boni Khalwale. I remember 2011, tulikaa United Kenya Club, mimi na Soita na Malulu. Malulu akasema tumechoka watu wa Kabras, watoto wetu wakitaka boarding primary school mpaka waende Musoli, Ikolomani, Eregi, Ikolomani, Mukumu, Shinyalu and so on. Akasema it must end. Tukatoka hapo, hamukuandika kwa program, Malulu Injendi and Soita Shitanda and I, we started the first boarding primary school in Kabras at Shitira. May this great lover of education live for many days.
Siku ya leo watu wangu wa Kakamega tunasema pole pole pole. Tumempoteza mwenzetu. President amepoteza rafiki yake. Watu wa Malava wote wamepoteza. Wabunge wamepoteza. Speaker amepoteza. Mimi nasema Mungu amweke mahali pema peponi. Na mimi kama senje wa bana wa Kakamega, mimi najua sasa kwa bahati mbaya watu wa Malava hamuna mbunge. Na mimi ndio mama wa constituency 12. Abandu be Malava sasa nza kumuchenderanga kwa ukaribu. Kwa maana mmebaki yatima. Kila mtu amebaki yatima. In that casket lies a great man. In that casket lies an educationist. In that casket lies a father, a husband, and a friend to all of us. Sisi hapa wote tumehuzunika. Na mimi namkumbuka kwa maana vile niliingia kwa bunge, yeye ndio alikuwa ananiambia mama county, fanya namna hii, fanya namna hivi. Na mwaka jana nilikuwa na bill ya school feeding. Na yeye akaniambia Mama, hiyo bill umeguza roho yangu, kwa maana hiyo bill inaguza watoto. Malulu Tsiblai. Na mimi nimekuwa treasurer wa hii matanga. Mimi nataka kushukuru kila mtu. Kila mtu hapa amechangia hiyo matanga kwa njia zingine na zingine. Wabunge wamejitokeza kabisa. Hata Speaker Atwoli na wote na President alitusaidia. Mungu ambariki.
Watu wa Malava tumefanya kazi na Malulu tangu achaguliwe 2013 tukiwa wanakamati wa elimu katika bunge. Yeye alikuwa rafiki wangu, he was my colleague, he was a very close friend and a confidant. And I want to say that you made the right decision kumchagua huyu kama mbunge wenu. He was a very humble man, a very forthright, mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu. Na sisi kama kamati wa elimu tumekuja kwa wingi sana na wengi wameketi pale. Nataka niseme ya kwamba tulifanya kazi naye vizuri sana. Na mimi peke yangu na kamati na sisi kama watu wa bunge tumeweza kumpoteza rafiki mzuri sana. Siku Malulu tumekuwa na yeye, he has been a very strong man. Na siku alipokuwa mgonjwa hata alinipigia simu. Na every time huwa tunaendanga gym na yeye katika bunge. And I had never seen any time akiwa mgonjwa. Lakini cha Mungu hakuna binadamu ambaye anaweza. Nataka tumuombee ndugu yetu, familia yake, amlaze mahali pema peponi. Asanteni sana.
Malulu alikuwa tukiwa na sherehe yote kule Bungoma, amekuwa akikuja kukaa na sisi. Malulu, vile nilisema jana, ni kiongozi ambaye alikuwa na msimamo. He was able to read the political timings na alifanya timings yake sawa sawa. Wakati hata wimbi lilikuwa ngumu katika upande huu, mahali ya kwenda Kenya Kwanza na Azimio, Malulu Injendi peke yake ndiye alisimama Kenya Kwanza na kusimama na Mheshimiwa Rais. Tunampongeza sana. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki wetu. Nakumbuka kwamba mwaka wa 2016 June, wakati tulimpoteza Mheshimiwa Soita Shitanda, tena ulikuja ukakuwa na sisi kwa mazishi yake. Tunakupongeza sana, you are a true friend and the only thing that you can do for the people of Western Kenya na watu hawa ambao wako hapa ni kumaliza ile miradi Mheshimiwa Injendi alikuwa ameanzisha. Hiyo utakuwa umemuona in a big way and I know you are going to do it. Nikimalizia, Bishop alisema and it's true. Ukiangalia umri wa Malulu ilikuwa vile wamesema bado ni kijana. Lakini katika Ukristo nikiuliza nani aliishi miaka mingi katika kulingana na Biblia, wengi hatumjui. Anaitwa Methusela. Aliishi miaka 969 lakini hatukumbuki. Yesu Kristo aliishi miaka 33 peke yake na tunamkumbuka mpaka leo. Malulu Injendi ameishi miaka michache lakini tunamkumbuka kwa vitendo zake. May God bless him, may God rest his soul in eternal peace. Mheshimiwa Rais, wakati wa siasa ukifika, sisi tutakuja kusimama na wewe, na tukiwa hapa tuko na wewe, tutaendelea kusimama na wewe because you have also stood with us. May God bless you and may God rest his soul in eternal peace. Asanteni sana.
Mheshimiwa Malulu mimi nilimjua 2015 kabla hata sijakuwa mjumbe. Nalimjua kwa sababu yeye alichaguliwa mara ya kwanza kupitia kwa ile chama ya maendeleo ile ambayo ilikuwa inaongozwa na Amisi Mkanda. Na kwa hiyo chama akakuwa anasumbuliwa sana. Yeye ndiye alikuwa mbunge peke yake kwa hiyo chama. Barua zikakuwa mingi, na alikuwa anatafuta yule mtu ambaye anaelewa vitu ya vyama amuelezee vile ataenda kwa hiyo maneno. Akanitafuta mimi na mimi nikamuelezea, nikampa ushauri. Mheshimiwa Malulu alimaliza miaka yake 5. Kwa hivyo mimi nimesema pole, na pia pokea salamu ya rambirambi kutoka kwa viongozi wawili. Wa kwanza ni waziri wetu wa cooperatives ambaye alikuwa gavana wenyu hapa, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Yeye alikuja hapa lakini yako kule Marekani. Wa pili ambaye angekuwa hapa lakini mnajua anaendelea kuconsult, Anaendelea kuuliza Wakenya wamwambie ni njia gani tutaenda. Ni Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Watu wa Malava, mimi nasema pole sana. Leo tunaomboleza, mambo ya siasa siku ingine. Asanteni sana.
Mwaka wa 2017 mambo ilikuwa ngumu sana kwa siasa. Kulikuwa kumetoka kimbunga kikubwa cha NASA, lakini Mheshimiwa Malulu alikuwa katikati yetu, akatuunganisha, akasema tusimame kama wanaume. Saa hiyo tulikuwa tumeongea na huyu rais wetu. Wenzangu hata waliniuliza mbona mnawacha viti, lakini tulisimama imara sababu huyu mheshimiwa alituweka pamoja. Katika Kakamega yeye amekuwa secretary wetu, very honest. Kila wakati yeye weekend mingi amekuwa hapa Malava. Hata akifika sherehe za watu wengine anarudi. Nataka kumshukuru familia, nataka kushukuru wabunge wenzangu wa Kenya National Assembly. Nataka kumtangazia hapa kama chairman, tumetoa na marafiki wote pamoja, na ile balance tutapika hesabu. By Saturday tutarudi hapa tukabidhi familia, na hata sisi tukija kukaa hapa tutakaa kama viongozi na watu wa Malava. Nataka kumalizia na kusema huyu hakukuwa na siri ingine nyuma. Mambo ile vijana wake wamesema hapa ya maendeleo. Rais, wewe ni neighbor wa Malulu kwa sababu constituency yako ni hii hapa. Na kuomba kwa heshima kubwa, angalia hii constituency, hizo miradi wameuliza ziweze kukamilika. Nataka kuchukua nafasi hii na niombe Mungu na niombe Mheshimiwa Malulu atembee vizuri hiyo safari. Hiyo ni njia yetu wote. Mimi kufikia saa hii sasa nimeanza kuamini ndugu yangu ameniwacha. Na si ndugu tu, huyu msichana amekaa hapa Peti Msonye kwa ukoo ni mtoto wa sister yangu. Pole familia.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe uko na maono ya kuunganisha Wakenya wote, na sisi kama viongozi ambao tunaongozwa na kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye anafanya consultation. Vile kanisa imesema, huu ni mwaka wa matumaini, mwaka wa jubilei ni mwaka wa matumaini. Tuko na matumaini ya kwamba baada ya zile consultation za Baba Raila Amolo Odinga atakuja kuungana na wewe ili tuweze kuimarisha uwiano katika serikali yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa anajali maslahi ya yule mtu wa chini. Ningependa kuomba wabunge wote ambao wako hapa wafanikishe yule mswada ambao mheshimiwa alikuwa nao wa kuhakikisha wale village elders wetu wanaweza pia kuangaliwa na kutambulika katika serikali kuu. Kiongozi walio wengi, we want you to fast track that bill ya kuhakikisha wale village elders wetu in memory of our brother iweze kufanikishwa, ili itakuwa jambo kubwa sana. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa sababu wale ambao wamenena hapo awali wamesema mheshimiwa alikuwa mtu wa maono. Kuko na miradi nyingi sana ambazo alikuwa ameanzisha hapa. Kila wakati wa kupigana na wewe, tulikuwa tukikutana na wewe Mheshimiwa Rais, Malulu alikuwa anaongelea mambo ya Ikoli Malava, na hiyo barabara karibu inakamilika. Ili tuweze kukumbuka Mheshimiwa Malulu Injendi, barabara yetu ya Malava Samisi ikikamilika pia itakuwa vema kumkumbuka Mheshimiwa Malulu Injendi. Mheshimiwa Rais, pia ningependa kuomba kwa niaba ya wana Malava, Tuko na hii barabara yetu kutoka Malava, Shitirira, ipita hapa Lugusi, Khubasali, kule na Magara hadi Chimoi. Hiyo barabara, Mheshimiwa Rais, kwa kumbukumbu ya ndugu yetu, watu wa Malava wakipata lami wataweza kukushukuru sana. Na nikimalizia, Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa na mpango wa kununulia wanafunzi wa shule ya vijana ya upili ya Lugusi basi. Mheshimiwa Rais, ningependa kukuomba ya kwamba uweze kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Malulu kuwanunulia vijana wetu wa Lugusi Secondary basi ya kisasa. Hiyo pia itasaidia pakubwa ndugu yetu na pia itakuwa kumbukumbu kubwa kwa mheshimiwa ambaye amelala.
Mheshimiwa Malulu hakuwa tu rafiki wa bunge la kitaifa, lakini alikuwa rafiki mkubwa wa bunge la Senate. Kwa hivyo japo familia imepoteza, lakini hata sisi kama bunge la Senate tunahisi uchungu huo. Tumekuja hapa kuwapatia bega la kuegemea wakati huu mgumu. Kwa mama mjane yetu ni maombi. Ukiangalia na kusoma ile taarifa ambayo iko katika vitabu vyetu, ni kwamba Mheshimiwa Malulu alikuwa na sifa nyingi sana. Na ikiwa kuna mtu ambaye anataashishi ya kwamba unaweza kuwa mwanasiasa na vile vile uwe mwaminifu, jibu lako liko ndani ya maisha ya ndugu yetu ametuacha hapa. You can be a politician and still be an honest man. That is Malulu for us. Mama mjane na watoto wa mwenda zake, yetu ni maombi kwamba Mwenyezi Mungu awafariji. Na mimi ningependa kuwapeleka kwenye maandiko matakatifu ambao Mungu anatufariji, hususan katika kitabu cha Isaya 41:10 ambayo inasema kwamba usiogope, mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia na nitakushika na mkono wangu wa kulia wa haki. Maneno haya tunaachia familia. Wakati huu mgumu, Mwenyezi Mungu, uwepo wa Mwenyezi Mungu uwe nanyi, awapatie nguvu ili angalau wingu hili japo zito, Mwenyezi Mungu alifanye jepesi na aliwepushe kwa uharaka. Kwa hayo mengi, may the good Lord rest the soul of our departed brother in eternal peace. Asanteni sana.